SHIZEE 1:20 PM, of course, tarehe ya kwanza mwezi ni wa 10. SHIZEE, Juice unamuongelea jani? Nini kabisa inakuja kwa kichwa chako ukisikia ngoma ya Juice ama usikie jina yake tu?
Mi Juice mi namtambua wakati wa kwa gospel. Mi secular siwezi sema kitu.
Aha.
Mi natambua wakati akifanya huduma ya Mungu mimi.
Aha. Saizi kabisa umwelewi kinoma yani.
Mi simuelewi mimi.
Umesikia ngoma yake yote?
Hiyo yenye alifanya na Dufla hiyo.
Hiyo umesikia kinoma.
Hiyo nimesikia hiyo.
Nini kabisa alikuwa nayo kipindi anafanya gospel yenyewe una feel ina lack yani mpaka ile heshima ambayo ulikuwa nayo kwake imeisha?
Kenye mimi nasema kuhusu Juice venye alikuwa kwa gospel ni alikuwa mhumble.
Alikuwa very humble yani.
Alikuwa na social na wasee kibao sana.
Aha. Aha.
Lakini sasa hiyo sasa utamkaribia na unaona body karibu.
Aha.
Mshikaji tutamea nundu hiyo.
Eh.
So ni vitu kama hizo mimi naona hiyo.
Eh. Hayuko kabisa mtaani venye alikuwa kitambo. Of course ni vitu ambavyo amefanya right now ikafanya amejifunga yani mpaka watu wake hawezi mkaribia tena, hawezi ongea naye tena.
So ukimuona lazima uone bodyguard karibu.
Lazima uone bodyguard nini nini nini. Itafika kipindi pia SHIZEE unaweza jiongeza mpaka ukawa unatembea na walinzi town.
Mimi kitu mimi naamini kwamba Mungu ndiye bodyguard.
Mungu ndo bodyguard wetu.
So mimi nikifanya kitu nafanya kwa sababu ya Mungu, naenda amenilinda tangu nianze mziki mpaka penye nimefika.
Mpaka saizi haiwezi fika mahali mziki imekufikisha sehemu fulani mpaka unafikiria sio Mungu tena, inabidi umelindwa na watu.
Haiwezi. Hiyo sasa si kulindwa, hiyo ni kiburi. Siwezi.
Haina noma kabisa. Of course, SKYMER pia yuko town right now. Of course wanafanya secular space ya gospel pia iko kabisa mtaani. Nakuru kuna wasanii wengi ambao wanafanya gospel yani. Mbona ni rahisi msanii wa Nakuru kutokea akasema kwamba anafanya gospel yani more than yeye kutokea asema anafanya secular?
Unajua huduma ya Mungu, mambo ya Mungu ni obvious, kila msee anajua.
Kila msanii anajua.
So uko proud kwa sababu ya Mungu wako, unaona?
Aha.
So kuna vitu vingi mtu anakuambia naimba secular na kama anataka kuimba mambo na mapeke jeng hizo.
Aha.
So unaona na aibu, huwezi hata ona hiyo video yake kitu ya kwanza.
Aha. Okay. Ni rahisi kabisa kufanya gospel sababu Mungu ako all day, all day, all day, all time.
Ni kweli.
Haina noma. Association ya nyinyi wasanii wa gospel na wasanii wa secular na watu wa secular inakuwa noma. Kuna kitu Maria ameniambia the other day, sikusikia poa yani. Aliniambia kwamba akija kwenye show nisimuulize story ya Diamond, nisimuulize story za secular na nisiweke yani kwangu yani niko na heshima kabisa, lakini akuje kwenye gospel show, you understand?
Na ngoma pia za secular siweke.
Mimi namuita kwenye show kama msanii, sio secular ama gospel.
Ni kweli. Ni kweli.
Of course kuna conversation ambayo tuna have ni gospel conversation more, lakini ni maisha inabidi watu ambao wanafanya secular ni watu ambao tunaishi na wao mtaani, ni watu wa kawaida, ni marafiki zetu, ni mapro, ni watu ambao tunakaa nao, ni wa brothers and sisters.
Sana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Mabro.
Hiyo statement ili ni make ni refresh one more time. Zaide Kim, ama mention the name finally. Kipindi na launch Fiesta for the first time, I want to do a mega launch kweli kweli na wasanii wote kabisa ambao wako town. I call Zaida Kim, naomba namba yake kweli kweli kwa Kate Vobic.
Kila mtu.
I call Zai, I tell Zai I'm launching a new show. I'm Caleb Koyo, I'm launching a new show this day. I want to have as many artists as possible kwa studio that day. Zai told me sisi wasanii wa gospel tusiwekwe pamoja na watu wa secular.
Wacha nikwambie kitu moja.
Tutafutiwe siku. I've never been hurt that way yani. Nilisikia kama nafaa kuninino lakini yote sawa yani.
Wacha nikwambie kitu moja bro. Sisi wote binadamu hapa.
Aha.
Na hakuna mtu mwenye ni malaika.
Okay. True.
Tuache kujifanya vitu zingine na vitu zingine tunafanyaga. Shona. So ukiona Koyo amekupigia simu, hajakupigia simu akwambie kitu kingine, anakuongelesha kuhusu muziki yako. Wewe ukienda pale kwa Mike Avage, SHIZEE anaongea saa hii, ongea kuhusu huduma, ongea kuhusu kitu fulani.
Ongea kuhusu huduma yani.
Mambo ya muziki wenyewe achana nayo.
You know.
So huwezi braga tuseme ati mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Isaida yani wao kama wa gospel watafute siku yao yani specific, wasikuje yani wasikae nyumba moja na watu wa secular yani.
Sasa na yani, sasa mimi ni kama wanabagua, na pia tumeambiwa kwa Biblia kwamba don't judge.
Hiyo ndo conversation yani. Aha. Aha.
Huyo msee mwenye unamjudge huyo one day ndio utamkuta kama ni pastor.
Aha.
So ukimuonesha wewe hatred tayari atagroaje kiimani? Muoneshe upendo na muoneshe kwa Mungu kuna upendo. Na upendo naanzia na wewe mwenyewe.
Aha. Aha. Afu unajua yule ni legend, yule ni mtu ambaye anafaa akuwe example. He is a big example kwa wasanii wadogo yani.
Ni tunasema ni baba.
Ni baba, anasema ni baba. So statement kama hizo ukisikia toka kwa babako inakuwa noma na nusu, I say.
Ay, ay, ay.
That's true kweli kweli. So tunafaa kuishi pamoja, tusibague, tukae fresh.
Pamoja, pamoja, pamoja.
Kila kitu make sense kabisa bana. Of course kuwa rooted kwenye Kwenye ward, yani kama msanii wa injili ambao anakaa na watu wa kawaida, watu ambao pengine hawajaokoka, hiyo ni ngumu kiasi gani? At the end of the day, Shizi, wewe ni rafiki yangu, mimi siwezi sema nimeokoka, lakini naishi vizuri na watu mtaani.
Ni kweli.
Religion yangu iko kabisa, inajulikana town, kanisa naenda, lakini ile kukuwa baptized ndo kuokoka kule, yani ndo kuokoka, ndo bado kinoma.
Ndo bado.
Shizi, Jomba, Maria ni rafiki yangu bado, Sheduf ni best yangu, ni watu ambao wako kwenye huduma kinoma, you understand? Naishi na wao vizuri na I think we good.
Na hii ndio inatakikana hivyo.
I think we good yani.
Hivyo ndio inatakikana. Unajua kitu moja kinatuangamiza kama wasanii wa Nakuru ni hiyo kiburi, kujiona ya kwamba wewe unafaa kutengana na wenzako. Imagine utasikiaje mtu achukua video yako na share kwa Facebook, hata kama ni secular artist. So uta appreciate.
I appreciate.
Utasema ati bro, toa hiyo kitu umeweka hiyo. So unaona? So hiyo ndio kitu inatumaliza kama maartist wa Nakuru.
Okay. Wanakuru.
So tupendane, ukuwe ni secular, ukuwe ni gospel. We believe that Mungu alikufa kwa sababu ya sisi wote, sisi wote. Si ati kila mtu peke yake peke yake peke yake.
Kila mtu.
So mi usiwahi bragia msee, we penda kila mtu. Mimi nasema tu hivi.
Love is the biggest of them all, yeah? Aina noma kabisa. Big bro Shizi from Big Brand Ministry, Miriam from Mwanga anasema hivyo. Miriam ndo akona ngoma ule.
Miriam ako na video mpya, video mpya.
It's out already.
Iko out. Miriam tumia Caleb Koyo link.
Imetoka already. Nimemwambia mara ngapi? Na unanga tu Facebook saa zingine ina make sense, lakini ni Eva toka Kiratina show iko lit, salimia single Shizi yako poa. Ni episode dance crew, big up to Shizi of course, and MC Gefa. Ni MC Gefa, ni kipindi of course, ni kipi kinaudhi kwa wasanii wa Nakuru? Swali kwa msanii Shizi, ni kipi kinaudhi kabisa jamaa anauliza hivyo.
Kininaudhi zaidi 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 sana ni ati wasanii tukiitwa, maybe for example venye tuliitwa Amerika, wasee tukafika hapo tujione venye launching inafanywa Great Rift nini award, unakuta kila mtu anataka kukubragia, you are faking it. Hakuna kila mtu ni star kivyake.
Kila mtu ana star huko ndani.
Unakuta kila mtu akona hizi matimu ni nyingi zenye zina uwanja, bako unashindwa aje, ni shida ni nini? Unaona? Hiyo ndio kenye inaniudhi zaidi. Penda mwenzako, penda Jomba.
Kila mtu anakuja na timu yake huko.
Ukuja mnakaa kwa kiti huko kando, hata Caleb Koyo mmuoni, mnajifanya venye nyinyi ni vipofu ama ni aje. So hiyo ndio kenye inaniudhi zaidi zaidi sana.
Kila mtu ako na ustar, you know?
Kila mtu ni simba.
Kila mtu anaingia kwenye building na demu yake nini.
Ni ukweli, kila mtu anataka kujiwakilisha ile design fulani, uone he, huyu jamaa ameweza. Hata kama ni gari maybe ataweza komboa mpaka aonesha ako na gari.
Anaonyesha ako na nini no? Hiyo ndio kitu ambayo inakera kinoma. Tutakuja kwa hiyo conversation ya award baadaye baadaye, lakini saizi of course mambo vipi Koyo uliza Shizi ni wasanii wa gani anatambua, si tu kikazi bali kibidii na kiheshima. That's the good one yani. Zaidi ya kazi, huyu jamaa ni mchapakazi kinoma, anajiongeza ni kama nani?
Awesome. Najiongeza. Haya, tukianza tu vizuri, nimekuja na yeye Jomba,
Jomba Nastic. That's true.
Shaduf, Miriam. Haya, kuna Chibilo.
Shibilo the One Child.
Chibilo, unaona wasanii wanapiga kazi mpaka kinaeleweka. Kuna Fabi Prince.
Okay.
Ni producer by the way, ana upcoming producer na Kampoa. Na pia kuna Caro Favored, kuna Caro Favored.
Caro Favor, definitely.
Haya, kuna Smog.
Smoke Wayne.
Hawa sana wanapiga kazi. Na pia nilikuwa nimesahau Kingdom Zuka, pia wanapiga kazi poa sana.
Kingdom Zuka yani. Jilegeze, you know.
Jilegeze.
Haina noma kabisa. Right now nataka nicheze ngoma na nataka ikuwe ngoma mbovu, ngoma mbaya, ngoma mbaya, mbovu kinoma ambayo ushaisikia yani.
Ngoma bovu unamaanisha nini?
Mbaya ni mbaya hiyo.
Yaani ngoma kali vipi?
Sio kali, ni mbovu. Hii iko chini, niko down. Yani weka mashizi ushaisikia yani ile ngoma mbovu kabisa. Usema hii hapa yani mbona sasa jamaa aliingia studio akafanya ile mbaya kabisa yani.
Hawajua. Haya, hata mwenye alisoma Facebook yangu leo alijua nimekuja na ubaya. So nicheze ngoma ya Lenson, hiyo ngoma sipendi by the way. Hiyo ngoma sipendi, afanye kazi.
Mwambie kitu Lenson yani ngoma yupo nami. Mbona hii ngoma ni mbovu kabisa? Ndo ngoma mbovu kabisa ushaisikia Nakuru. Mbona ni mbovu hii ngoma?
Mimi sijui ni producer alimwangusha ama ni mtu fulani ama ni nini nini nini. So
Lenson KE.
huyo msee walai akona bidii sikatai, lakini I pull up man.
Na pull up socks za kwake. Hii ndo mbovu kabisa bana, single Shizi amesikia. Sikia ujue kama ni mbovu kweli. Kama ni mbovu 0725644653 niambie msanii anafaa kufanya nini kujiongeza.